Fitness.
Mambo vipi?
Poa poa.
Nakuaje?
Fresh.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Nacheza na bondia kutoka Malawi anaitwa Felista Modest.
Nzuri sana. Vipi, kwa hiyo ni pambano la kimataifa au sio?
E, pambano la kimataifa.
Raundi ngapi?
Raundi 8.
Raundi 8. Vipi, unajisikiaje kucheza pambano la kimataifa na hii ni mara yako ya ngapi kucheza pambano la kimataifa?
Ni mara yangu ya kwanza kucheza pambano la kimataifa na ninayo furaha kwa sababu maandalizi yangu yako vizuri mpaka sasa. Kwa hiyo kilichobaki nasubiria siku ya fight tu basi.
Vipi, hiyo mechi yako ni ya ubingwa au ni mechi ambayo ni mechi ya kimataifa lakini ambayo si ya ubingwa?
Ni mechi ya kimataifa ila sio ya ubingwa.
Vizuri sana. Umejiandaje kumkabili mpinzani wako?
Nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri na sina hofu yoyote. Na mpaka sasa maandalizi yangu yako vizuri, kilichobaki ni kusubiri siku ya pambano tu basi. Na washauri wajitokeze katika pambano letu ili waweze kuja kutusapoti, kuja kuangalia wanawake wenzao nini tunafanya katika boxing. Ila pia nao kama wanapenda boxing waweze kuingia kwenye boxing na wafanye mazoezi, wasikate tamaa. Wanapokatishwa tamaa wasikubali kukata tamaa, wafanye mazoezi na wafocus kwa kile ambacho wanachokihitaji ili kufikia malengo yao. Ni hicho tu.
Asante sana.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata nafasi hii kwa mara ya pili, japo pambano langu la kwanza kabisa kucheza na mtu wa nje nilipoteza kutokana na hofu na uoga na sikuwa na uzoefu na mapambano ambao kupata mabondia wa nje. Kwa hiyo nilipata changamoto. Kwa sasa napenda kuambia Watanzania au mashabiki wenzangu wote walionizunguka, natarajia kuonyesha mchezo mzuri ndani ya Chimwemwe Banda. Nadhani anakuja kutoka Malawi, anakuja Tanzania. Nadhani sitomwacha aondoke salama, lazima mkanda utabaki Tanzania na sitowaangusha Watanzania wala mashabiki zangu, na imani nitafanya vizuri. Cha pili pia napenda kushukuru kwa sababu mimi ndo nitakuwa main card, yani main fight ambayo itakuwa ni wa mwisho kucheza kwa upande wa wanawake, haijawahi kutokea kwa Tanzania. Kwa hiyo nafasi hii tumeipata, na mwezi huu ambao unakuwa unaambatana ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo napenda kuwaambia wakina mama au wadada wasichana wanaoniangalia sasa hivi na wanaokaa nyumbani pasipo shughuli ya aina yoyote, ngumi ni mchezo kama ambao wa kushona au kujipikilisha au kufua, kuchota maji. Kwa hiyo nawashauri wasikae tu nyumbani wakaboteka, ni bora waje wajiingize katika fursa hii ya ngumi. Na pia kuwaambia siku ya tarehe 8 watakuwa kuna vipimo mbalimbali ambavyo vitakaofanyika kama alivyosema Dr. Hadija, tutakuwa na kupima shingo ya kizazi, kupima kansa, kupima macho, kuchangia damu. Kwa hiyo nawaambia siku hiyo ya siku ya tarehe 8 pia wanawake wajitokeze kwa wingi kuja kuwachangia damu wa mama zetu ambao wengine wako mahospitali, damu ambao walipopungukiwa na watoto mbalimbali.
Nzuri sana. Hongera sana.
Asante sana, shukrani.
Kwa hiyo tunategemea siku hiyo itakuwepo kazi kazi.
Kabisa, haina kupoa, haina kutulia.
Mapema.
Dakika 10 tu.
Na kuaminia.
Safi, kazi kazi bwana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.